Yo, this is Love Cruise, Love, Passion and Romance. Na ndio time yetu hii Love Cruises kuongelea mapenzi humu ndani ya 92.1 Crown FM. Na stori zetu tukiwa tunaendelea nazo, message ni namba yetu ile ile 0695 684 111. Tutumie message kupitia hiyo namba. Kama umezaliwa siku kama hii ya leo, pia itapendeza ukituambia ili tuweze kukuwish happy birthday.
Mm. Okay.
Yeah, how are you, Amnai?
Safi, sijui wewe.
Niko njema.
Mm.
Tunasema Jah ana bless always.
Always. Mm.
Yeah, ukiona uwepo uko hapa hivi vizuri, watu ming'aro ipo, tabasamu zipo, kweli uwepo wa Mungu unaonekana umetawala.
Mhm. Mm. Yeah. Kabisa.
Anasema my name is Amina. Jamani, mapenzi yanauma dokta.
Okay.
Nashindwa, anasema anashindwa kujielezea, sijui huwa ni mimi au shida ni wao.
Amefanya nini? Okay.
Uko katika nini mkangaiko, anasema nini?
Mkanganyiko.
Uelewi. Ila ni vizuri kujianalyze.
Mm.
Ewe jianalyze, angalia. Nakuwa na faili wapi?
Au tatizo ni mimi au sio mimi? Okay.
Ila mimi napendaga sana mara nyingi mtu aweze kujireflect yeye kama yeye.
Mm.
Maana wewe ndo unacheza nafasi yako na yeye anacheza nafasi yake, si ndio?
Mm. Yeah.
Wewe kama unaona nafasi yako unaicheza vizuri, haupigi faul wala nini, alafu mwenzako anacheza faul kama zote, lazima ujiulize.
Mm. Yeah.
Bana, shida ni nini rafiki yangu, mbona utulizani? What is wrong baby?
Siku hizi hauko kama zamani. Umepatwa na nini?
Ueleweki.
Yeah.
What is wrong? Niambie mpenzi, nini shida?
Okay.
Siku hizi mimi au mimi ndo nimechoka.
Mm.
Yaani unataka nifanye nini?
Eh.
Niambie kwa ajili yako.
Eh.
Ongeeni bana, ongeeni.
Na hiyo nayo inaruhusiwa eh? Hiyo nataka nifanye nini kwa ajili yako?
Inaruhusiwa kwani wewe? Mimi kwani mimi namuuliza babe, niambie babe unataka nifanye nini? What do you want me to do for you today?
Ah.
Atakwambia basi leo siku nzima nataka nisifanye usafi au nisifanye kazi zozote za nyumbani.
Mm.
Leo wewe naomba ndio uchukue kazi zangu.
Okay.
Okay, mara moja moja mshua kumuona anapiga usafi nyumbani, anapika. Sio mbaya, ila mara moja moja.
Eh.
Usizoee.
Mbona umeikazania hiyo mara moja moja jamani?
Nimesisitiza usije ukaona kama vile ndio inavyotakiwa.
Kumbe haitakiwi kuwa.
Kila siku uwe jikoni.
Jamani, si anaamua tu mapenzi yake.
Ndio. Ila ukiona mpaka mtu amejiachia ameamua kukusaidia, hiyo imetoka rohoni, moyoni.
Mm. Ndani ya uvungu wa moyo.
Wengi wanakuacha tu uko pambane na hali yako.
Okay.
Yeah. Anasema Dr. Nelly, sorry.
Mhm.
Okay, starting with apologies. Anasema nimeolewa, nina miezi 7. 7 months.
Kwenye ndoa. Mhm.
Lakini mume wangu amekuwa akiniambia nakula chakula cha bure na sio mara moja, lakini huwa anasema ni utani. Sasa nashindwa kuelewa anamaanisha nini ikiwa haki zote za nyumbani nasimama kama idara, si ndio?
Mm.
Amesema nasimama kila idara kama mke wa Hami.
Mhm.
Anatokea Vikindu huyu.
Mm.
Ehe. Chakula unakula chakula cha bure tu.
Yeah, it means kwamba yeye haoni matunda yoyote kwenye hiyo ndoa toka mmeoana.
Ai, see.
Kwanza mi ninachojua wanaume, cha kwanza kabisa, wanaume kwenye mazungumzo yao hawanaga utani.
Tunataniana muda mwingine.
No, yani kuna vitu ambavyo mwanaume akikwambia sio utani kabisa.
Kuna kuwa mna utani.
Yani anakuwa hakutanii, ila anataka akufanye kwamba usijisikie vibaya, of which amekwambia kitu ambacho ni kibaya.
Okay.
Kwa sababu kama hapo anamwambia anakula chakula cha bure, it means ni kwamba huyo dada bado labda hajapata ujauzito. Na watu wengi ambao tunategemea kwenye ndoa kwamba mtu akishaolewa tu a conceive na nini na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Ila sometimes tunashindwa kuelewa kwamba kuna kadari za Mungu Lakini pia tunashindwa kuelewa, ukiachana na kadari za Mungu, kuna afya zetu na pia kuna changamoto ambazo zinaweza kuwa zinajitokeza kwenye afya ambazo tuko nazo.
Yeah.
Na hizo changamoto kwenye afya za uzazi zinawezekana zikawa kwenye pande zote mbili, kwako wewe mwanaume na kwa mimi mwanamke.
Okay.
Kwa hiyo yeye anachomaanisha hapo ni kwamba mbona ujiongezi? Mbona mpaka sasa hivi uko na 1 2 3 4, wakati kuna ndoa ambazo tayari zimeshajipa watu saizi matumbo yameshafika mbali na nini na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa pia uwe unamwambia hiyo hali kwamba haikufurahishi. Huo utani.
Kama mtu hajasema direct kwamba ni kutokana na haya mapungufu haya na haya, wewe tu mwambie mimi sipendi hizo kauli.
Unakula bure.
Unakula bure, unalala bure, vipi wewe si ulinifuata kwetu, lakini zinaanza mambo kama hiyo.
Ah, hapana. Jamani, tuwe na huruma.
Kwani mimi nilikwambia unioe?
Ya, unaona hayo, yaani ndio haya aliyosema jana nani hapa? Conrad.
Conrad, yeah.
Yeah. Yaani mlioana labda ni hisia za kimapenzi.
Yeah.
Halafu ndani yenu hakukuwa na upendo.
Yeah.
Kwa hiyo hivi ndio vinavyotokea baada ya mapenzi kuisha, kila mtu anaanza kumuona mwenzake kama mbona hafix au hafit kwenye ile nafasi ambayo mimi nilikuwa nataka awepo.
And this is real.
Yeah.
Unajua ndoa ni tofauti na mapenzi vile yalivyo mahusiano ya kawaida.
Yeah.
That's another level. Yani umeingia kwenye level ambayo wewe ni jukumu la kila mtu kwenye hiyo nyumba yenu.
Mhm.
Yani liwalo na liwe.
Yeah.
Wewe ndio kifua, wewe ndio mgongo. Sasa ukiwa unaleta stori za kuharibu haribu mahusiano yenu, utaleta shida.
Mm.
Sababu hiyo ni ndoa.
Yeah.
Sio kwamba eti nyinyi ni wapenzi kwamba mnaweza mkaachana, sijui. Mkinuniana inabidi mnuniane humo ndani, mnazunguka wote. Unazunguka huku mnapishana vizuri tu huku mkiwa mmenuniana. Sasa imagine.
Ila na hiyo ni changamoto Neli.
Ndio changamoto hizo sasa.
Mnaishi nyumba moja na msemezani. Ah.
Endelea sasa kukaa muongei. Hamuongei leo, hamuongei kesho, mwisho wa siku mnakuja kuongea kesho kutwa.
Hiyo ni ngumu nayo.
Sasa kwa nini msingemaliza yote leo tu?
Hiyo nayo ni ngumu sana ise.
Umeona? Kwa hiyo kuna muda inabidi tusikaze mafuvu jamani.
Mm. Yeah.
Tuweke amani itawale na tuelewane. Sio unakuta mtu anatafuta amani afu kuna mmoja hapo ni hataki kuelewa.
Mm.
Ila kama mtu wewe ni sugu, hiyo nao ni issue nyingine. Kuta mtu anaambiwa daily.
Na mambo yabadiliki.
Yeah, sasa wana Love Cruise, karibu sana, endeleeni kuambia watu kwamba wakuje hapa 92.1 Crown FM.
Yeah.
Mida yetu hii sisi hii Love Cruises kupiga story mbili tatu humu ndani, na kuna vingi ambavyo tunatamani tuongee na wewe. Kama una cha kwako pia ni vyema ukashare, lakini kwa kuangalia hapa hivi inaonekana kabisa mahusiano mengi yana changamoto zake na pia yana faida zake, ila kwa kuanzia tu, embu Love Cruises tuambie kwa upande wako wewe huko unayetusikiliza, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
Ni mambo gani au tabia gani vinavyoujenga mahusiano, si ndio?
Mm.
Kwamba hizi tabia tukizizingatia sana katika mahusiano yetu lazima tutafika mbali. You get?
Yeah.
Kuna wewe ambaye uko kwenye mahusiano hapo lakini uelewi kwa nini sisi kila siku tunakwazana na mpenzi wangu. Ila kuna yule ambaye yeye ametanguliza amani, ametanguliza maelewano, ametanguliza mawasiliano.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Yeye sasa atuambie kwa upande wake yeye, labda ikatokea wewe na mpenzi wako mmekwazana hivi na hivi, ni kitu gani mnachofanya ili muweze kuweka mambo sawa? Tuambie kupitia namba 0695684111. Mambo hayo.
Mhm.
Wewe amne.
Yeah.
Wewe ukikozana na mpenzi wako mnafanyaje kuweka mambo sawa?
Tuna fix.
Mna fix?
Mm. Tunaongea.
Mnaongea? Kuongea tu.
Yeah, of course we talk kwa sababu tunataka kujua tatizo liko wapi, nini kimesababisha hilo tatizo na nini ambacho tunatakiwa kufanya ili tatizo lisijirudie tena.
Yeah. Okay.
Yeah.
That's good. And maturity.
Mhm.
Unasema matured.
Mkiwa mko kwenye mahusiano ambayo sio ya kitoto, mtaelewana. Ila kama mko kwenye mahusiano ya ushindani, we kazi ipo hapo.
Mm. Kumbe kuna mahusiano ya ushindani.
Kuna mahusiano ya ushindani yako mengi, watu wanashindana.
Watu wanapambana sana.
Ukuta ukifanya kitu mwenzako hataki ufanye kitu za kikimzidi yeye.
Yeah.
Umeona eh?
Mm.
Mwenzako atakagi wewe ufanikiwe kuliko yeye, anataka wewe ubaki pale pale.
Mm.
Sasa hiyo ni nini? Unakuwa na mahusiano na mtu hataki kuona uzuri wako, hataki kuona mabawa yako.
Eh, kweli
Yeye anataka tu akudidimize ubaki chini.
ni mbaya sana.
Hiyo ni mbaya.
Mm.
Mambo
Na mara nyingi ujue mahusiano hayo ya kudidimizana, watu wengi huwa tunajidanganya kwamba naendelea kuvumilia, fulani atabadilika.
Soon atabadilika.
Labda kwa sababu hakujua labda mimi ni mtu ambaye napenda nini, au hakujua mimi ni mtu wa aina gani, au kwa sababu sikuwahi kumwambia mimi nina ndoto gani.
Ndio
Yo. Yaani hata ukimwambia huyo mtu kwamba wewe una ndoto gani, una vitu gani, kama mtu ni mbinafsi, ni mbinafsi tu.
kabisa.
Yeah. Na kama mtu ana insecurities, ana insecurities tu. Hakuna kitu chochote ambacho kitambadilisha. Mtu yeyote anabadilika anapoamua, sio kwa uvumilivu wako. Kusema kwamba mimi namvumilia, kesho atabadilika. Mtu anayebadilika anaamua yeye kwamba nataka kubadilika.
Kweli.
Sio wewe useme namvumilia ili abadilike. No.
Yeah. Unacheza nafasi yako.
Yeah.
Unaweza ukacheza nafasi ya uvumilivu ndio, lakini uvumilivu ukiwa too much, ukiona kabisa hili bana, hii ni jiwe.
Mm.
Yes, yani hata ufanyeje haiwezi ingia hapa, labda lipasuke.
Mhm.
Hapo hapo mzee huyo inabidi afundishwe kwanza na ulimwengu. Inabidi umwache aende nafasi yake na yeye akapambane, maana kuna wengine wanaingia kwenye mahusiano na watu sio kwa ajili ya future.
Mm. Yeah.
Anaingia tu kwa sasa hivi, anataka aone nini anaweza kupata, akishamaliza haja yake anaondoka.
Ndio. Mm.
Na hii ninavyoisema sio kwa wanaume tu, hii iko pande zote mbili.
Yeah. Yeah.
And it's crazy. At first unaweza kuona it's okay, lakini it is bad.
Siku zinavyozidi kwenda.
Yeah. Unazidi kumpa mtoto wa watu matumaini. Kijana wa watu ana matumaini sasa, anaona hapa niko na wife, kumbe yeye ni option, hajui.
Okay. Oh. Mambo ya huyu ni wife.
Amne, mimi niko na mtoto wa mtu, najua hapa nishapata wife fresh.
Eh. Mm.
Yaani ni mimi tu niweke mazingira sawa. Jumamosi natembea katika peji za Instagram na kukutana na mtoto wa mtu yuko amenyoosha kidole.
Kasema ndio.
Wewe unadhani itakuwaje?
Okay. That's bad.
Kuna jamaa wangu mmoja siku anakutana na message ya manzi yake sana, anavalishwa pete.
Labda sometimes inakuwa kutokana na yeye hakuonyesha hizo effort, labda anataka kumuoa na vitu vingine kama hivyo.
Si ndio hivyo?
Unajua tunakuwa kwenye mahusiano na hatujui mahusiano yetu yanahusiana na nini. We're just in tu kwa sababu sitaki kuwa mpweke, sitaki kuwa hivi.
Mahusiana tu.
I just sometimes I think I need someone to talk to na nini, kumwelezea labda changamoto zangu au late talks na nini, lakini sio kwamba niko kwenye hayo mahusiano kwa sababu naona future baina yangu na yeye. Sometimes the man ambaye au mwanamke ambaye unadhani ana future na wewe, labda he's kind of busy person.
He's a busy person. Your future.
Person, yes, unaelewa ehe. Sasa unakuta kwamba kweli future tunayo, lakini kuna mtu hapa ambaye naweza kuwa tunaongea naye, ananitia moyo, anani hivyo, yani usiku kwamba zile late talk na nini, labda na marafiki, watu wajue tu kuna mtu ambaye naongeaga naye. Ukuta yule ambaye wa future yako mnaongea mara moja tu kwa siku au mara mbili na nini. Kwa hiyo unaona mwisho siku yule wa future akishasogea unaona okay.
Kwani kama mtu wako ambaye ni yuko serious, mtu wako serious akiwa hakupi ile attention ambayo unahitaji, let's say like wewe ni mtu ambaye unapenda kuchat sana, ni mtu ambaye unapenda kuongea na simu sana.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa umekutana na mtu ambaye hizo mambo ni hafanyi.
Mm.
Na wewe ndio unakuta therapy yako ndio iko hapo. Mwe mnapiga piga story kwa kuchat kila muda, na ikatokea mtu wa pembeni ambaye anaweza kukupa wewe huo muda mkawa mna chat chat. Ni sawa kweli nyie mkiwa mnaendelea kuwasiliana?
Wewe na mtu wa pembeni.
Wewe na huyo mtu wa pembeni mnaweza mnapigiana story hizo nini, mnaambiana hadi vitu ambavyo si unaelewa kwamba wewe ukianza kuchat ni unamwagika tu.
Sidhani kama ni sawa, kwa sababu mara nyingi huwa inakuja kubadilika na kuwa kitu kibaya sana. Pale kunakuwa kuna hopes ambazo zinatengenezwa kwa mmoja wao ambaye labda anaona kweli jamaa kalegeza kamba sehemu.
Yeah.
Kuna upenyo ambao kwenye hiyo gap mimi I can fit in. Unanielewa? Na katika kuhangaika kwenye kufit in unakuja kugundua kwamba mbona tayari kama huyu mwanamke au huyu mwanaume naweza kwenda naye, lakini yeye anatumia kwa ajili ya kuziba lile pengo ambalo liko kwake. Sasa shida inakuja kwamba kesho na kesho kutwa wewe kama mwanamke au kama mwanaume ambaye unafanya hivyo, kuna maisha ambayo utaingia ni ya ndoa na yule mtu ambaye unajua kabisa hamwezi kucommunicate. Kwa hiyo kwenye maisha yako yote utakuwa unatafuta backup ya kuweza kuendelea kusikiliza matatizo yako while uko kwenye mahusiano au ndoa na mtu ambaye hawezi kukusikiliza.
Okay. Backup hiyo.
Kwa nini uko humo kwenye hiyo ndoa ambayo na mtu ambaye hawezi kukusikiliza?
Hii sema unajua kama bana wewe sio muongeaji, jitahidi ukiwa na mtu wako uwe tu unaongea.
Na usikilize.
Na usikilize.
Yeah.
Maana usipokuwa msikilizaji pia itakuwa ni swala lingine.
Yeah.
Ataenda kusikilizwa na mtu mwingine. Sasa akisikilizwa na mtu mwingine, that is bad.
Sure thing.
Anasema bana, mko poa? Tuko poa kabisa hapa mjengoni. Anaitwa Moni, nipo Mbezi Beach. Jamani, nilikuwa na mpenzi lakini tangu mwaka jana kila kitu alikaa tangu mwaka jana kila mtu alikaa kimya mpaka leo. Tulikuwa tunapendana sana. Naombeni mniambie jamani, inaitwaje hii kitaalam?
Zombie mode.
Hapo amtafute mwenzi yetu. Hii ni mbaya sana mzee.
Tangu mwaka jana.
Tangu mwaka jana mmeamua mkaze kila mtu sasa, usiponitafuta sikutafuti.
Imagine.
Na ndo hali iko hivyo sasa hivi. Yaani usipomtafuta mwenzio na yeye naye akutafuti. Sasa kidogo siku hizi watu nao wameweza kujua kwamba kuna umuhimu wa kutafutwa. Lakini tatizo linakuja pale ambapo ukisema ukae chini usubiri kutafutwa, unaweza ukashangaa hutafutwi, ndio mnapotea kwa staili hiyo.
Mm.
Ila mi naona
Yeah.
kama mtu anaweza kukaa bila kukutafuta kwa muda mrefu, sidhani kama wewe una sehemu ambayo ina maana upande wa huyo mtu.
Mhm. Nashukuru umemaliza hilo vizuri kabisa.
Yaani sidhani kama, sababu ni kama vile let's say, mi sidhani kama wewe unaweza ukakaa mwezi mzima hujamtafuta mama yako, hata kama wako mbali, hujamtafuta ndugu yako ambaye yule ni wa karibu.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa imagine kama ni mpenzi.
Na kila siku mlikuwa mnaambiana I love you.
I love you, I love you too.
Mambo ni mengi.
Yaani wewe mpenzi wangu unashindwa kunitafuta, na mimi naye nimeshindwa kukutafuta.
Yeah.
Mimi nasema yani huyu asipo, yani sasa hivi simtafuti mpaka anitafute, na yule naye anasema vile vile. Basi mtakutana na wapenzi watakao watafuta huko mbeleni, maana nyewe mtakuwa mshaachana, unless hapo mmoja ajishushe amtafute mwenzie. Mambo ndio yanakuwa hivyo mzee, ila ndo hali halisi ambayo iko sasa hivi.
Kabisa.
Anasema dokta, mimi nikigombana na mpenzi wangu tunarudi kutafuta chanzo na nini nimekosea, tunarekebishana, mambo yanaenda.
Mm. Yeah.
Ana huyu kutoka Goba.
Hiyo ni safi sana.
Bana wakikwazana wanaongea vitu kama hivyo.
Yeah.
Vitu viende bana, tusikosane alafu tununiane. Yeah, anasema anaitwa Paul, tuko pamoja mpaka tamati, nawapenda sana. Asante Paul. Hongereni sana hapo mjengoni. Nisome kama Ali Bakari Nyange wa Handeni kwa Isasu.
Mhm.
Okay.
Thank you.
Anasema mimi mpenzi wangu tuna miaka 3 katika mahusiano.
Okay.
Kila jambo lake ananishirikisha, lakini wana maugomvi. Okay, lakini maugomvi muda sana. Okay, how is this? Naomba nirudie message, imeunganikana, ni zile za kuungana. Anasema mimi na mpenzi wangu tuna miaka 3 katika mahusiano.
Okay.
Kila jambo lake ananishirikisha, lakini wana maugomvi muda sana na mkewe. Huyu kaka ananipenda sana, ila tu nikimwambia tuone anakuwa hana mwamko.
Tuoane hiyo it means.
Tuoane, ila ameandika tuone.
Okay.
Anauliza nifanyeje, anaitwa Amy. Anataka kuoana.
Na mume wa mtu.
Huyo mume wa mtu huyo. Sei ni mbaya.
Mimi nataka kuuliza hivi, kwa nini asilimia kubwa wanaume wakiwa wanaenda nje lazima wawaambie watu wana maugomvi na wake zao?
Wake zao.
Lakini hujawahi kuona hata wanaachana?
Ukiachana naye ujue unaacha vitu. Kuna wengine hawawezi kuacha sababu ukiachana na mke wako unaacha kila kitu, si unajua? Unaanza moja. Na kuna wengine wanajua kabisa mimi siwezi kumwacha huyu mwanamke, huyu mwanamke nikimwacha I'm done.
Okay.
Na pia huwezi wengine wanaona hawezi kurisk sababu ndo tayari ni familia. Ila mtu anataka tu kucheza vitu vyake huko nje.
Na kuna wengine hawana ugomvi kabisa.
Hamna wenye ugomvi. Wenye ugomvi ni wachache sana.
Okay.
Wengi ni waongo tu.
Michezo.
Michezo, watu wanapenda michezo bana. Mbona anarudi nyumbani?
Kwa kweli.
Kama una ugomvi.
Just imagine. Anakuambia mchana wewe kwamba mimi bwana mke wangu kanifanya 1 2 3 4 5, usiku. Tena muda ule ule.
Na anabebisha.
Yuko nyumbani.
Kwa hiyo ukishasikia bana, ukisikia huyu ni mume wa mtu, ni mke wa mtu, hebu jitahidi basi usiwe mshirika mmoja wapo kati ya watu wanaovuruga ndoa za watu.
Yeah.
Sababu huwezi jua familia yake huko ikoje. Unaweza kukuta huyu sababu tu ameshaanza tabia za kutoka toka nje, anaanza kuona vya nje ni vya muhimu sana kuliko vya ndani. Alafu ndani anaanza kuwa anafanya mambo ya ajabu ajabu tu. Unashindwa kujali nyumbani kisa kamchepuko kako kwako.
Na niwaambie tu maombi ya wake za watu yanafika kwa haraka. Unaweza ukapigwa moja hilo ukajiuliza limetokea wapi, kumbe ni kufunga na kusali kwa watu.
Na kuomba amrudishe, anapiga maombi, mrudishe mume wangu.
Imagine, kwa sababu kama mtu ameoa na kuolewa unaambiwa amebeba nusu ya dini kwenye ile ndoa. Yeye ameshaingia, amevuka kwenye viwango vyenu vyote. Sasa akae amlilie Mungu wake kwa sababu yako.
Guys, tupende tulivyo navyo.
Yeah.
Na jamani, tufanye vile vitu ambavyo vinavyofanya mapenzi yanazidi sana nyumbani. Hata kama mapenzi yamepotea, iwe ni consistent, iwe ni kitu ambacho ni endelevu. Tusifanye vitu kwa kubahatisha. Hisia istawale sana, uthubutu, utendaji. Unajua kabisa natakiwa nifanye hiki, fanya. Acha ubishi mzee. Epusha vitu ambavyo vinaweza kuwarudisha nyuma, itasaidia. Unajua kabisa nikifanya hiki kitu nitamkwaza mwenzangu to the extent hatutaelewana. Unamtukania mama yake. He, wewe tena ndio umefika huko jamani. Hii ni mbaya.
Mbaya sana ndugu yangu.
Kututumia akili katika maamuzi.
Yeah.
This is a Love Cruise, Love, Passion and Romance, na hapa ni Crown FM. Hapa ni nyumbani.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.